Naam, habari. Leo nimeweza kusogezea stadi tano za mwanamke mwenye makalio makubwa. Endapo kama una mwanamke mwenye makalio makubwa, basi fahamu sio kila staili unaweza kumtomba na akaweza kufika kilele, na pia sio kila staili itamfanya aweze kuhisi au umegusa katika kuma, kwa sababu kuna watu wengine kufanya, kuna baadhi ya staili ambazo wanazifanya hali hiyo wanakuta wanatomba mapaja badala ya kuingiza kwenye kuma. Kwa hiyo kuna staili tano ambazo zinawafaa wanawake wenye makalio makubwa ili ubo uweze kuingia vizuri katika kuma zao. Staili ya kwanza ni kifo cha mende. Kifo cha mende ni staili mojawapo nzuri sana na ambayo mwanamke mwenye makalio makubwa anapolala afu akatanua miguu ni rahisi ubo kuweza kuingia na ikamfanya aweze kukojoa kwa haraka zaidi. Na pia staili nyingine ya makalio makubwa ya mwanamke mwenye makalio makubwa ni mbuzi kagoma. Hii mbuzi kagoma ni kwamba mwanamke anapobinuka kuma yote inatoka nje. Kwa hiyo hali hiyo utakapoingiza inakuwa ni rahisi sana kuweza kumfikisha kileleni kwa urahisi, na pia anaweza kuburudika kutokana na jinsi ambavyo utakuwa umeingiza mbao yako. Na pia staili nyingine ni baba na mama. Baba na mama staili ni staili mojawapo ambayo inafaa wanawake ambao wana makalio makubwa. Ni kwamba mwanamke analala chali na wewe unakuwa juu yake, kwa hiyo ni rahisi kuweza kulenga kuma au unaweza kuingiza mbao kwa urahisi zaidi ili uweze kumtomba kwa haraka zaidi na kwa wepesi zaidi. Na pia staili nyingine, shika ukutani. Hii staili ya shika ukutani ni kwamba mwanamke mwenye makalio makubwa anashika ukutani na pia wewe unalenga mbao yako unaingiza, alafu au unakuwa kama au pump, unakuwa unasikina tu, ukipampu itachomoka. Kwa hiyo unakuwa unasikina katika kuma yake na itamfanya aweze kupata raha zaidi. Na pia staili nyingine ya mwisho, miguu kichwani, ni kwamba hii staili ni kama kifo cha mende, lakini miguu yake unamweka kichwani na hali hiyo itamfanya kuweza kukojoa. Kwa staili za au kwa video za kutombana, tumia ujumbe WhatsApp 0658595219 utaweza kupata video zote za kutombana kwa njia.